Huenda kwa upande wa muziki wa Bongo Flava au industry ya music Tanzania tunaona haisongi mbele kwa sababu tuna upungufu sehemu fulani. Na according to Sallam SK, kwa upande wa managers kibongo bongo tuna upungufu. Sasa anashauri bana wasanii sio wote mna bahati ya kuwa kwenye hicho kitu. Kwa ukiona kama huku unafeli, usilazimishe, geukia upande wa pili, kuwa hata manager, uendelee kufanya kazi ile ile ya sanaa lakini kwa upande mwingine. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media. Acha tuangalie kile ambacho alikiandika Sallam SK. Sasa hivi Sallam amekuwa kama DJ Khaled bana. Anazungumza zungumza sana kwa upande wa social media, yani anatumia vizuri au anatumia sana mitandao yake ya kijamii. Sasa kupitia Twitter, Sallam SK ambaye ni manager kutoka lebo ya WCB, yeye aliandika, muziki ulivyo unaweza kuwa na talent lakini ukakosa kitu kinaitwa bahati. Ushauri wangu, kama umefanya muziki kwa muda mwingi na haujakulipa, geukia upande wa pili wa management, sababu kuna uhaba wa managers wenye upeo wa muziki kwenye industry yetu. Happy New Year. Hiki kitu alichokiongea Sallam ni kikubwa sana na kina uzito sana. Labda pengine wewe unaweza ukakichukulia kawaida, lakini kwa jinsi nilivyokichukulia mimi, nimekichukulia kwa ukubwa ule ule ambao huenda Sallam alitegemea watu watakipokea kwa ukubwa huo. Ni kweli wasanii wengi wanapoteza kwa sababu hawana management. Na tukisema management, hatuzungumzii management peke yake. Tunazungumzia managers ambao wana upeo wa muziki. Wengi wana management lakini managers wao hawana upeo wa muziki. Kwa hivyo labda wamefocus kwenye kupata pesa peke yake, wanashindwa kuwa shape wasanii wao na nini, wanashindwa kufata misingi ile ile, wanashindwa kuijua industry inataka nini, wao wanafanya wanachotaka wao. Sasa hicho ni kitu ambacho watu wengi wanafeli sana, na Sallam SK hapa nazidi kumpa vyeo vyake, nazidi kumuongezea nyota kwenye nyota zile ambazo niliwahi kumpa before. Ni mshikaji ambaye watu wengi huwa hawamuelewi, labda kwa sababu ya upeo pia, lakini ni mmoja kati ya watu ambao huwa wanatoa facts zao ambazo ukizizingatia unaona kabisa hii kitu anachokiongea Sallam ina maana kubwa sana, na sio kwamba anaongea anababaisha, no. Ukianza kuangalia ni kweli kuna wasanii wengi ambao wamefeli kwenye muziki, na sio kwamba hawana vipaji, no. Wana vipaji, tena vipaji vikubwa kweli kweli, lakini kitu kimoja ambacho kila mtu anakiomba kwenye maisha ni bahati. Ndio maana kuna watu wengine wanaweza wakasoma, wana madegree, wana ma PhD na nini, lakini when it comes to ajira unakuta mtu amekosa ajira kabisa. Sio kwamba hafai, no, anafaa. Tena ukimweka ofisini kwako, yani ni mtu ambaye atakuletea faida kubwa sana, lakini bahati ile wanasemaga nyota, sijui wanaita kwa jina lingine, mtu anakuwa hana nyota ya hivyo. Sasa ukiona hivyo unageukia upande mwingine, kwa sababu wewe huwezi ukawa unasubiri niseme embe kwenye mpera, hicho kitu hakiwezekani. Yani labda sijui ndege au yamebeba pera huko ndo adondoshe bahati mbaya kwenye mti. Sasa mpaka hiyo bahati mbaya ije ikukute hapo, so utakuwa umepoteza muda mrefu sana hapo chini. Sasa kinachotokea ni kwamba unatakiwa uangalie kwa upande wa pili, hicho hicho ulichonacho ni jinsi gani unaweza ukakitumia, lakini kwa namna tofauti ambayo ulikuwa unaifikiria mara ya kwanza. Yes, wewe ni mwanamuziki mzuri. Yes, wewe una upeo mkubwa sana wa muziki, lakini hauna bahati. Ndio maana unatoa ngoma nzuri. Ndio maana kuna wasanii wengine ukiwasikiliza, na hii sio bongo peke yake, hii mpaka nje ya nchi, yani worldwide, ni tatizo la worldwide. Kuna wasanii wanaimba sana sana, yani ukimsikiliza unasema sasa huyu kwa nini hana hata Grammy? I mean, hana hata Grammy? Kwa nini hana hata tuzo fulani? Yani kwa nini watu hawamrecognize kama msanii mzuri? Unaona kabisa yani mashairi anayoyatunga ni mashairi ambayo yana make sense, lakini when it comes to audience huwa hawaamini kabisa. Iko kitu sio dhambi, kipo kabisa kwenye maisha ya kila mmoja wetu, sio dhambi, ni kukosa kitu kinaitwa bahati, au watoto wa Kiswahili wanaita nyota. Yani nyota yako kama inakuwa haing'ai. Sasa ukiona hivyo usipoteze muda wako kuendelea kusubiri. According to Sallam SK ambaye ni manager ambaye yupo kwenye game kitambo tu, alafu anafanya mengi mazuri na makubwa, anashauri ukiona kama muziki umeufanya kwa muda mwingi na haujakulipa, geukia upande wa pili wa management, kwa sababu kuna uhaba wa managers Wenye upeo wa muziki kwenye industry yetu. Yaani hapa ndo kuna point. Sio kwamba hakuna management au sio kwamba hakuna managers, no, wapo, lakini ni wachache sana kwa maana ya managers wenye upeo wa muziki. Yaani managers tunao wengi lakini hawana upeo wa muziki. Sasa wewe kama ni mwanamuziki na una upeo wa muziki, ushajua wewe umefanya nini na umefeli wapi, basi geukia upande wa pili kuwa manager. Na hiki ndo kitu ambacho anakifanya Don Jazzy sasa hivi pale Nigeria. Ni mtu ambaye ameimba kwa muda mrefu, ana fan base yake kubwa, lakini ameona mimi umri wangu bana kidogo unatembea, lakini pia nazeeka, kuna watoto wadogo ambao vichwa vyao ni vya moto, vina lyrics kali za kuendana na dunia ya sasa hivi. Sasa acha tuwape nafasi ya watu, si tukae pembeni kama producers. Yes. Huyu Salam anasema geukia upande wa pili uwe hata manager. No, unaweza ukageuka ukawa producer pia, kwa sababu unafahamu muziki, na mara nyingi wasanii wengi pia huwa wanakuwa producers kwa sababu wanashinda muda mwingi sana studio. Unajikuta unamwambia, bana producer, hapa ingekaa hivi kama ndo ingependeza zaidi, au hapa ingekaa hivi kama ndo ingekuwa nzuri zaidi. So unajikuta umekuwa producer na wewe. Sasa ukiona kabisa muziki huku mimi sina bahati, basi geuka, angalia, kwa sababu wewe ushakuwa kwenye muziki muda mrefu, unajua ni kitu gani ambacho watu wanataka, ni kitu gani ambacho kikiwafikia watu, yani kina click kabisa kwenye masikio yao na kichwani. Basi tafuta vipaji vyako, chukua wasanii wako hata watano tuseme, kama ambavyo mimi nitamtolea mfano Don Jazzy, kwa sababu ni mtu ambaye tunashuhudia anatuletea vipaji vikubwa. Unaona wakina Rema, unaona wakina Ayra Starr, unaona wakina, yani wako wengi mpaka nashindwa kuwataja, sijui wakina Bayan. Unaona wasanii wengi sana, kila mtu akitoa ngoma hit moja kwa moja. Sio kwa sababu wanabahatisha, ni kwa sababu wako na mtu ambaye tayari ana upeo wa muziki, tayari anaijua industry worldwide. Kwa hiyo anajua wapi tukikaba, wapi tukiachia tunatoka. Sasa na wewe usije ukang'ang'ania hapo hapo kwamba mimi ipo siku nitatoboa. Saa nyingine kunawezekana kusiwepo na hiyo kesho ambayo wewe unaisubiria. Tuna leo tu, fanya maamuzi kwa ajili ya leo. Ukiona kabisa bahati yangu kwenye muziki sioni, usipoteze muda wako kuendelea kuisubiri hiyo siku ambayo itakuja na bahati yako, no? Kwa upande wa Salam, yeye anakushauri geukia hata upande wa management, kwa sababu tuna uhaba wa managers wenye upeo kwenye industry ya muziki wetu Bongo. Lakini mimi pia nakwambia tuna uhaba wa producers labda ambao tayari waishakubaliana na kwamba sisi kwenye muziki bana biashara ishakuwa kushnei finito. Sasa tugeukie upande wa pili tu produce mangoma makali kwa wasanii wengine, utatoboa. Yani kutoboa hakuna formula, hakuna mtu aliyokuja na formula kwamba mimi nitatoboa kwa namna hii. Na wewe njoo tuambie bana, sisi mimi na msanii wangu mpya anaitwa Lanka Ting, tuletee ngoma zake. Au kama ndo manager ushakuwa manager mpya tena ambaye umeamua kugeukia upande wa pili, toa madude, yani tuletee wasanii, huyu anaitwa Lanka Ting, huyu Mo, huyu nani, tuende nao mjini, kwa sababu si lazima wote tuimbe. Ukiona bahati hainogi, geukia upande wa pili ili mradi uingize pesa. Pesa haiko huko unakong'ang'ania, jaribu na upande mwingine, utafanikiwa. Na according to Sallam SK, tuna uhaba wa managers ambao wana upeo wa muziki. So geukia huko pia, fanya mambo kwa ajili ya kesho yako, usije ukang'ang'ania sehemu moja, ukija kushtuka uende upande wa pili ushachelewa pia. Huyo ni Sallam SK, na mimi nimekupa ninachokiona kiko sawa. So dondosha comment yako kama na wewe unahisi kweli kuna wasanii ambao hawana bahati kwenye muziki na wameng'ang'ania hapo hapo. Kwa nini wasigeukie upande wa pili kwa managers? Oh, unahisi Salam yuko sawa kuwashauri hivi watu kwamba kama wamefeli kwenye muziki wageukie upande wa pili wawe managers? Kwa sababu tuna uhaba wa managers ambao wao wana upeo wa muziki. Wewe unaona yuko sawa au vipi? Kazi nguo au yuko sawa? Drop comment yako, hiyo ndo muhimu hiyo.